Watoto wenu. Bwana atusaidie sana. Ukijua kuzaa, jua na kulea. Haleluya, haleluya. Inawezekana kuna maombi unayoomba hapa tena kwa sababu kuna umemwacha mwanao kijijini anateseka na bibi yake. Umezaa zako Dar es Salaam, ananimpelekee bibi, bibi hangaike naye, na huyo bibi kwa wiki unatuma 5,000. Amina, amina. Kwa bibi unatuma 5,000 kwa wiki. Mtoto wa kwanza umempelekea, wa pili umempelekea, wa tatu umempelekea. Huko mjini unapiga yawe yawe, tunaimba haleluya, unachomekea na kutoka. Alafu kija madhabahuni, Bwana nikumbuke. Kabla Mungu hajakukumbuka, kumbuka kwanza wa kijijini. Haleluya! Kwa sababu ukisikia kumtumikia Mungu maana yake ni nini? Unapomtendea jambo jema mtu fulani, umemtendea Mungu. Unapomuumiza mtu, umemuumiza Mungu. Haleluya! Sasa maombi yakianza kuzuiliwa, nenda kachunguze. Kama Bwana alikusaidia ukawazaa, kawalee mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sisemi ninyi ambao mmewapeleka kijijini kwa nia njema. Wewe uliyewapeleka kwa ajili ya kukwepa majukumu, huwezi kufanikiwa, huwezi kubarikiwa. Bwana wasaidie sana. Unashangaa kijijini bibi mmoja ana wajukuu sita. Unajiuliza, baba zao mama zao wako wapi? Wako mjini mwe. Wanafanyaje huko? Eti kulea mjini kazi. Kulea mjini kazi. Mbona watoto wanakulia mjini hapa tunawaona? Haiwezekani. Kuzalia mjini sio kazi, ila kulelea mjini ndiyo kazi. Kachukua watoto wako. Kama wachukue, hakikisha unatuma fungu la kutosha. Bwana asifiwe. Oh, mimi nikituma hela wanakula wao. Sasa unataka wale nani? Unataka wale nani? Ukituma 10,000 mwanao anaenda mwenyewe jikoni. Ukituma 5,000 mwanao anaenda kununua chumvi mwenyewe. Si kuna watu wanaishi nao? Acha wale. Oh, nikituma nyingi kwanza kwao washaona kama mimi nikitega uchumi chao kidogo, pampers za mtoto. Sasa acha wakupiga hivyo hivyo, kama utaki kachukue mwanao lea mwenyewe. Amina, amina. Kwa sababu kuna baraka zingine zipo kwa watoto wako na zipo kwa wazazi wako. Hivi vitu viwili haviachani. Ndio maana Mungu alipomaliza kuwanyoosha watoto akarudi kwa wakina baba, akijumlisha na wamama humo humo.